Kwa hivyo gharama ilikuwa 80.
Haikuwa 80. Haitosha kabisa. Leo ilikuwa yaisha hii. Alaikum salam.
Basi hata tuelezee, tuambie kama wako
Eh. Hii hata picha ya jioni. Jioni. Itakuwa kila kitu hapa
siku tukija kufungua wapi tutakuja tena.
kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji, tumefika katika kijiji cha Kibundani katika eneo la Likoni na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kutembelea mradi wetu huu wa choo cha msikiti. Alhamdulillah, tunaona kinaendelea na tukumbuke kwamba mradi huu umesimamiwa na mandugu zetu ambao waliweza kutuma pesa yao takriban shilingi 240,000 kupitia Sheikh Rashid ambaye huyu ni ratib katika msikiti wetu wa Mandhry, na katika pesa hii tukaweza yani kuchimba kisima katika eneo hili la Likoni katika kijiji cha Maweni, na pesa iliyobakia ndio tukaja kuanzisha msingi wa choo kama hiki, na alhamdulillah tunaona kuwa kinaendelea. Inshallah kikikamilika tutakuja kukiangazia. Tupenda tuambie mandugu zetu hawa ambao waliweza kutuma ufadhili kama huo wa kuweza kuchimba kisima pamoja na choo cha msikiti. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na endelea tena kusema kwamba insha Allah utakapokamilika mradi kama huu tutakuja kuangazia, na pia tutawashukuru wafadhili wetu ambao waliweza kunipatia pesa yao kwa minajili ya sakafu ya msikiti wa Pwani ambao alhamdulillah tunaona kuwa pesa yake imekamilika. Sasa ile pesa ambayo kwamba imezidi tulisema tutaileta katika msikiti huu ambao pia una tatizo ya sakafu kuvuja. Kwa hivyo tuna takriban shilingi 30,000 na ngapi? 25,013,200 itakuwa. Kwa hivyo hapa tumekuja na shilingi 38,000 ambapo hapa ilikuwa tunahitaji shilingi 80,000, sio tuweze kukamilisha hii sakafu, tuweze kuifanyia renovation sakafu ya msikiti. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wetu wapendwa, tuendeleeni kuchangisha ili tuweze pia kuisakafu au kuifanyia renovation sakafu ya msikiti kama huu. Fundi alisema ili sakafu kama hii iweze kuwa sawa ni lazima kupatikana shilingi 80,000 na tayari tuna shilingi 38,200. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuja kule nafikiri leo utamaliza kila kitu. Ha? Kila kitu.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri hassidin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri hasidin idha waqab wa min sharri
Sasa Abu Shuraim, kuna mahali hapo ule upepo ulikuja ukapiga mpaka watu kwa wakati hapa msikitini. Ni hapa kwenye ule msikiti wao ule wa zamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji, mutatusamehe, naona kuwa tunawasumbua, lakini huwa hatuna budi turudi kwenu nyinyi watazamaji wapendwa, iwapo tumeona changamoto yoyote. Hivi sasa naambiwa kuwa kuna madrasa ambayo ilipigwa na upepo kiasi kwamba mpaka bati likatoka kwenye madrasa, na hivi sasa watoto wameshindwa kusoma madrasa, na ndipo maana naambiwa hawa watoto hivi sasa wako ndani ya msikiti huu wanasoma, ni kwa sababu ya hiyo madrasa imeweza yani kubomoka bati lake. Kwa hivyo hivi sasa tunaelekea kwenye hiyo madrasa ili tuweze kuiangalia na tuweze kuwaangazia nyinyi watazamaji wapendwa, na imani kuwa inaweza hii kuwa ni sababu ya nyinyi kuiboresha hii madrasa au kuitengeneza au kujenga hilo paa la madrasa. Ni hii hapa, sio?
Mshazungumza na fundi akaelezea labda quotation
Kila kitu alikuja ni shilingi 60,000 tu hapo.
60,000 tu.
Ilipigwa, ona mabati pia yalikuwa ni mapya.
Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hatutaki kufanyiwa renovation madrasa yote hii, labda kutuliwa mapambo, la, kinachohitajika tu hapa ni kufunika, yani ni kupatikane bati, mabati yaweze kuwekwa hapa ili tu wale watoto wa madrasa wapate kusitirika hapa, wakiingia hapa waweze kusoma masomo yao kama mlivyosikia.
Ukapiga ni kufinika
Kazi ni kama ile inayofanyika, alhamdulillah, watoto wanasoma Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanahifadhishwa. Hasa wakiwa hapa watakuwa na umakinifu zaidi, manake pale ikifika wakati wa kuswaliwa, ikifika wakati wa huwa ni taharuki. Kwa hivyo wakiwa hapa, wakirudi hapa, manake hili jengo limejengwa kwa sababu ya masomo, kwa sababu ya madrasa. Kwa hivyo yafaa wao hapa. Kwa hivyo tukipata mandugu zetu ambao kwamba wataweza kulisimamia jambo kama hili, na gharama ya kutengeneza ile bamba ni shilingi tu 60,000, tutafurahi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa imeandikwa hapa ma hiya a'dham makhluqatihi as-samawati wal ardi, huwa ashajibu hapa.
asamawati ma a'dhamu
Ma a'dhamu min ayatihi subhanahu wa ta'ala.
min ayati
Haya ni maswali haya waulizwa. Ukiona maswali kama haya wameulizwa vijana wetu, basi jua ya kwamba tayari washaelimishwa elimu iliyofungamana na masuala kama haya. Na ukiangalia ni masuala mazito haya. Ni swali hili wanaulizwa, ma hiya a'dhamu min makhluqatihi, ni kitu gani kikubwa kutokamana na viumbwa vilioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watajibu ma a'dhamu min ayatihi subhanahu wa ta'ala, ni alama gani kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An Ibn Umar ibn Abi Salama radhiallahu anhu qal, hii atakafaqala, hii ni hadithi itakayokamilishwa hii, ambapo kwamba nafikiri wengi katika vijana wanajua kuhusu masala ya Abdullah bin Umar, masala ya Umar ibn Abi Salama alivyokuwa yuwala na Bwana Mtume Muhammad sallam, mkono wake kwa unazunguka katika sahani, yani akawa hana adabu ya kula. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, samillaha ya ghulam, samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalik. Ewe kijana, samillah, ukitaka kula kwanza mtaje Mwenyezi Mungu, sema bismillah. Wa kul biyaminika, na usile na mkono wa kushoto, kula na mkono wa kulia. Wakul mimma yalik, na kula kilichoko mbele yako, manake ilikuwa mkono wake unazunguka hivi. Haya ni mafunzo ambayo kwamba wanafundishwa watoto wetu kupitia hadithi kama hizi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tusiwabwage watoto wetu wakati wote tukiwaambia jamaa, kuna jambo linawahusu watoto kupitia taalimu, kupitia elimu, kupitia hata kazi, kupitia jambo lote la kumjenga mtoto, tusirudi nyuma, kwa sababu tukiwa tutarudi nyuma ndipo pale watapata mwanya wa kutuponyoka kwenda katika sehemu zisizofaa na kufanya isiyofaa. Ni mambo mazuri matamu haya, hata mimi nikumbusha nilipokuwa nikisomeshwa madrasa, nasikia raha wallahi tena. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri tunalo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.